Sasa kwa wale wasiojua, kile kifungu cha endorsement wamekikopi kutoka FIFA. Yaani neno kwa neno. FIFA statute ndio inazungumza vile, na huku TFF na vyama vingine duniani vinatakiwa kufuata katiba ya TFF. Haiwezi kwenda kinyume na katiba ya nini? Ya FIFA. Katiba ya CAF haiwezi kwenda kinyume na katiba ya FIFA. Sasa ya mambo unachukua sera ya michezo, hujasoma FIFA statute inasemaje, ambao ndio wenye mpira wao, hujachukua CAF statute inasemaje, ambao ndio wenye mpira wao, hujachukua TF kujua kile kipengele kimetoka wapi, unatengeneza taharuki labda kwa sababu ya kutaka umaarufu tu. Kwa hiyo niwaambie mawakili wakasome, wakasome na waache kukurupuka. Sio kusoma tu, kuelewa. Hilo la kwanza. La pili, kamati pia ilipokea pingamizi kutoka kwa mtendaji mkuu wa klabu ya Yanga, ndiye aliyesaini pingamizi. Sasa kanuni zinatutaka, maana kuleta pingamizi kwa anayepingwa, si ndio? Kanuni zinataka waje watu wangapi? Wawili, aliyepingwa na anayepinga. Sisi tunasimama kama mahakama hivi, na pingamizi lilikuwa dhidi ya Wallace Karia. Tulimuita Karia, alikuja, na yeye tulimuita aje, hakuja. Sasa kanuni zinataka aliyeleta pingamizi aje mwenyewe, sio wakili wake, aje mwenyewe, ndio kanuni zinavyotaka. Sasa hii kesi nayo ngumu? Hii sio ngumu. Tulimpa fomu tu bwana, chukua. Aliosaini nani? Mtendaji mkuu wa Yanga. Ni wewe? Hapana. Hata sifa tu ya kusikilizwa hana. Sababu sio alioleta nini? Sio alioleta pingamizi. Lakini niwaambie tena wale mawakili watano, mpira una taratibu zake. Kwenye mpira hata walalamikaji wana sifa. Yaani ili ulalamike, ili fanya nini? Ulalamike kwenye mchakato wa uchaguzi lazima uwe na sifa. Cha kwanza, uwe ni memba wa TFF. Memba wa TFF. Na memba wa TFF wana makabila haya matatu. Memba wa kwanza ni vilabu 16 vya ligi kuu, ambao hawa wajumbe wao wenye viti wanapiga nini? Wanapiga kura kwenye mkutano mkuu. Memba wa pili ni vyama vya mpira wa mikoa, ambao wao huwa wanatoa wajumbe wangapi? Wawili kwenye mkutano mkuu, mwenyekiti na mjumbe wa mkutano mkuu. Memba wa tatu ni zile affiliated associations za TFF tano.
Chama cha wachezaji wa zamani, chama cha madaktari wa mpira wa nini? Wa miguu, chama cha mpira wa wanawake, alafu tuna chama cha waamuzi na chama cha makocha, ambao hawa huwa wanawapiga kura watatu watatu kwenye mkutano mkuu. Hawa ndio wana sifa za kulalamika huko, sio kila mtu anakwenda. Ndio maana ile kauli mtu wa mpira lazima ujue haya mambo. Sasa nakushangaa wewe wakili alafu haya mambo huyajui. Kwa hiyo hata kule kwa msajili, msajili hana haki ya kuwasikiliza kwa sababu hawatokani na hivi vitu. Wakasome sheria. Na sio kusoma tu, wazielewe. Baada ya kusema hayo, tutaitoa press, mtaiona, tutawapeni. Taarifa ipo. Hii hapa sio siri. Tunatakiwa tubandike hii. Hii hapa. Tutabandika na tuwapeni copy kwa ajili ya reporting, mtaona. Kwa hiyo kwenye upande wa urais ambaye hana mgogoro na kanuni ni ndugu Wallace Karia. Wale wagombea wanne wana mgogoro na kanuni. Sio mna kamati. Wana mgogoro na kanuni. Yaani kanuni zimetungwa, zimeweka sifa. Kwa maana nyingine hawana sifa kwa mujibu wa nini? Wa kanuni. Kwa hiyo wale wana ugomvi na kanuni. Kwa hawa wa kamati tendaji katika watu 17, 10 hawana mgogoro na kanuni. Kwa hiyo hao ndio wamepita kwa ajili ya mchujo wa kwanza wa awali, tukisubiri matokeo ya rufaa kwenye kamati ya rufaa ya uchaguzi. Ukiona mapingamizi, inawezekana sisi tumekosea. Umeona eh? Sababu sisi pia wanadamu eh? Au mtu anahisi tumemuonea, ana haki ya kukata nini? Rufaa. Ili na sisi tukajitetee. Na sisi tutetee rahisi tu jamani, hizi kanuni zimetungwa na mkutano mkuu wa TFF. Kwa hiyo sisi TFF wametoa kanuni, tumezisoma hizi hapa. Hatukumuonea mtu kwa mambo ya kutoka kichwani. Wewe bana huna sifa kwa mujibu wa kanuni, tumemaliza. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana, asanteni.
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli, au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.